Yo, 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 it's your boy Bama Bango, a boy from Ara Town. Leo tukiwa kwenye kipindi chetu pendwa Mtaa kwa Mtaa. Leo tumemdondoka Mr. Odogu akiwa pande za Kamlebelo. Mzee, mambo vipi?
Shwari kabisa, sawa kabisa, namshukuru Mungu, napambana sana kabisa.
Uko sawa? Harakati mzee, naona upo napambana yani. Ya, Mr. Odogu kwanza ni jina linalohusiana na nini?
Hilo linahusiana na kazi ya nyama choma.
Ya, muda mrefu upo kwenye nyama choma, takriban kama miaka mingapi sasa leo?
Kama miaka 6 hivi.
Na kazi hii ya nyama labda ishakupa mafanikio gani mzee? Maana kitambo sana upo unapambana kwenye hizi kazi.
Hii kazi ishanipa mafanikio makubwa sana sana sana, sababu hii inanisaidia sana sana, na ndio msingi wangu wa kazi huyu. Nikiacha mimi nakuwa nimeumia sana na siwezi.
Oh, kwa hiyo hapa ndipo unapatia na hela ya kula yani.
Kila kitu changu ni hapa hapa.
Na hiyo miaka 6 ambayo umepambana kwenye hii habari ya kuchoma nyama, hakuna siku ushawahi kuacha labda kwa ugumu wa kukosekana kwa nyama au vipi?
Nishawahi kuacha kwa kupumzika, sio kusema kwa kuacha eti mimi nimeheba, hapana. Nilijisikia tu kuchoka, nikasema lazima nipumzike, mwili ulikuwa unajisikia sikia vibaya, ndio maana nikawa nimepumzika kidogo dogo hivi.
Naam, ni changamoto gani ambazo unapata kwenye hii biashara yako labda ya nyama choma?
Changamoto zinapata kwa hii biashara sana ni kuinya machoma yangu nakutana na vitu vigumu sana.
Ya.
Sababu ya nini? Watu ndio wanataka kunifanya mimi mpaka hivi nirudi tena kusimamisha hii kazi, sababu watu wananisumbua sana, wanakuja wananivuruga sana, wanakaa wananikosesha amani, mara huyo anakuja anataka hivi, alafu mafanikio yangu siyaoni. Na mimi nilikuja ili nirudi kufanya kazi ili sababu walikuwa wananikumbuka sana, sijui ni wajia nini,
Ya, yani watu wanakuroga au wanakufanya vipi? Maana hapo hujafungua hapo, hujaweka wazi hapo. Watu wanakusumbua sana, wanakusumbua kwa kukuroga kufanya nini?
Kwa kujiniwazia sana, sijui ni wajia nini.
Oh, sasa watu ambao wanakusumbua wao wanafanya hizi kazi za nyama choma au ni wa naweza kusema kama vile ni wateja labda.
Hapana, sio kama wanafanya hii kazi ya nyama choma, sema ni wateja ndio wanabidi kunisumbua sana, sijui kweli
Lakini mtu kusumbuliwa na wateja sio vitu vya hatari yani.
sana kweli. Najua
Lakini unatakiwa uvumilie mzee, maana kazi ni noma mzee, kazi inakutana na changamoto nyingi sana, shida nyingi mzee. Sasa Mr. Odogu, nataka nikuulize swali. Mkato wako wa nyama nauona ni mkato ambao ni mkubwa, na nyama ni bei gani?
nyama pa kwangu ni franga 1000.
Kwa nini unafanya 1000 na kilo cha nyama kipo bei ndefu?
Nafanya hivi ili nirudishe jina langu.
Oh, kwa hiyo hata hujali kama utaomba utafanya nini?
Kwa jinsi mimi ninavyokata nyama zangu, mimi nakuwa na kile kidogo nachokipata nakuwa namshukuru Mungu sana.
Na
Siwezi nikawa na haraka kulilia vitu vingi. Kabla ndo maisha nayaanza hivi sasa, sababu ni kitambo sana nilikuwa nimesimamisha, wewe mwenyewe unaona paka watu wakawa wanalia sana, naambia Baba Lati, tunaomba urudi kwenye nafasi yako. Nikamwambia msina noma, mimi nitarudi nafasi yangu. Sasa hivi nimerudi nafasi yangu, niko hapa.
Kwa hiyo kilo cha nyama unanunua bei gani?
28 steak.
Na kwenye kilo unatoa faida labda ya ngapi?
Kwenye kilo kimoja nikikata vizuri naweza nikapata hata faida ya kenze fresh. Kama nikikata vibaya naweza nikapata hata faida ya franga 10,000.
Inategemeana yani, lakini hata ukipata faida ya 500 sio mbaya kivile yani. Asema kwanza ungeniweka vizuri mzee, ungeniweka vizuri.
Na kuweka vizuri mwanangu.
Nikawa sawa nikasikiliza nyama choma ya Mr. Odogu.
Kazi zangu mimi hazinaga makosa, wewe mwenyewe utaniambia kula usikilize.
Mzee nasikia kabisa yani chuma hii chuma ya maana mzee.
Ndio maana wananifanya mimi watu wananiambia unamaanisha urudi kwenye kazi. Unaikaekaje bila kufanya kazi? Nilijifikiri sana nikasema hapana, inabidi mwanaume afanye kazi sana.
Alafu mwenyewe ni mtu wa kazi.
Na ndio maana mamangu kila siku alikuwa analia ananiambia, mtoto wangu wallahi mimi sifurahi kwa kuona unakaa ndani unalala amka kila unachopata lakini unakula. Sijisikii vizuri sana kuona unakaa ndani sana, unabidi uamke uende ukafanye kazi, ufanye kazi. Unakosa nini? Mama nikawa nimemuelezea, akawa ameniambia mwanangu, wallahi hivi najisikia raha nikikuona unafanya kazi tena sana kabisa.
Ya, na ili nyama yako iwe tamu kama hivi yani natakiwa mtu aandae nini labda?
Anatakiwa andae vitunguu sumu, tangawizi, magi, tungu cha ruje, inatakiwa na kachumvi fresh.
Lakini kuna labda kuna uturi mwingine unaongeza juu nyama yako ni tamu yani tamu sana.
Kuna viungo fulani na kwa naweka hivyo viungo sasa nikaviwaambia, sababu hivyo viungo ndio kila kitu changu.
Siri ya kambi mzee.
Ndio kawaida.
Ya, unawaambia nini wateja wako sasa?
Wateja wangu mimi nawaambia tu wao wanakuja tu kwa wingi tu, watajisikia raha sana nikiwa nawapa vitu vyangu vitamu vitamu tu. Wenyewe pekee wanakubali, ndio maana wananisupport sana.
Na mteja wako wa kwanza unayekubali hapa Rumonge nzima ni nani?
Mteja wangu nayekubali hapa Rumonge nzima wanakuwa ananikubali sana kwa kuchukua nyama choma sana, ni Kamlebelo sana hapa. Ndio na wateja wengi sana. Kuna Wanatoka huko wanakuja kushonesha manguo, wakiniona hapa jinsi ninavyochoma nyama zangu wanasogea, wanasema bei gani hapo? Naambia mimi ni elfu elfu, wanakubali, wanasema brother, mbona kata nyama kubwa? Naambia brother, mimi kwa kufanya hivyo, sio kufanya hivyo nafikiri eti mimi nataka faida kubwa, nataka mimi kazi yangu ya maisha iendelee, nisirudi kusimama, lakini iko siku mabadiliko yatarudi vile vile.
Usirudi kulima mzee.
Ndio hivyo kabisa.
Naam, unawaambia nini Chris TV?
Kitu mimi nawaambia bana, wakubali kazi zangu sana, wasiniangushi, wao wanakubali na kipindi changu sana, na wasikie hichi kipindi changu, na wao wanakubali kazi zangu, wao wanafika wanaangalia, wanasema kweli huyu brother ni mchapakazi kabisa. Hivi mimi nikirudi kufanya kazi, sirudi kuacha tena kazi, sababu mama yangu ningeacha kazi anaumia sana, inakuwa sio vizuri mimi kumuumiza tena mzazi, na ndio maana sitaki tena kurudi kumkosea mzazi, inabidi nije nifanye kazi.
Sasa mtu kama akiwa yupo na party akitaka kukodi wewe uje uende kumchomea nyama, unaweza kumchomea nyama kwa bei gani?
Baba, hizo ndo kazi zangu sana, sababu kipindi mimi naacha kazi, kuna wenye walikuwa wanakuja kunichukua na ananiambia dogo, twende tukafanye kazi ya kuchoma nyama. Wanakuwa na uwezo wa kuniambia baba Lati, tuko na kiasi ya kupa hichi na uwezo wetu wenye tunacho, sababu mimi kawaida yangu swagi na kataa hela wala
Wewe ni ya, na ndo wanaume.
swagi na zarau hela mimi zozote zenye zipo nikisikia zinaingiana na akili yangu siziachi mimi.
Ya.
Ndio hivyo kabisa.
Kwa ni maelewano, waje muelewane uchome nyama.
Waje tuelewane, karibu sana. Niko hapa kwa Mr. Odogu, mtanikutana hapa tu, waje.
Ya, asante sana, sisi pia tunashukuru kama Chris TV. Sema wewe ambao unaituangalia mzee, ni center hapo kipande barabara ya tatu hapa. Kamlebelo ukifika wewe usiulizi mzee, utamwona mwamba amekaa chini ya mti. Au kwa watu wakicelebrate kama mwamba. Mambo vipi mzee?
Kama kawa.
Fresh.
Ududu sana.
Ududu ni mwingi mzee. Mbona unakula roho huruma?
Nyama zijaiva pale, bado tunasubiria.
Unajiweka stress mzee.
Hapana.
Unamwambia nini Mr. Odogu kwa hizi nyama zake?
Yaani Mr. Odo ndio wa kwanza Rumonge nzima yani, hana mpinzani yani. Kwanza nyama zake ni tamu sana. Muone mwenyewe ukiwa unakula lazima usikie ududu.
Unaitwa nani mzee baba?
Mimi naitwa Kinyozi mtu mbaya. Ila nina majina mengi sana, mara mtoto mdogo, mara Dungwesi, mara Dula. Hadi wengine wananijua tu sura yani.
Bana, hizi nyama nimeshazionja hapa, nasikia nyama zipo fresh yani mzee, nyama imenyooka, nyama yenye supu ya maana mzee. Kwa unawaambia nini wateja sasa?
Yaani nawaambia wateja kwanza waache uzembe. Yaani hapa ni town, hapa ni Uswahilini. Emri Odogu kila siku anapatikana ni hapa. Yaani ukipita unaenda mambo yako lazima umuone, iwe usiku, iwe asubuhi, iwe saa 6, mida yoyote. Kwa hiyo unachowaambia waache uzembe yani, washtuke.
Waje kupata kitu kitamu.
Waje kupata kitu kitamu.
Na unawaambia nini Chris TV kwa kumwanguka leo Mr. Odogu?
Ya, nawaambia Chris TV wamefanya jambo la maana, jambo lizuri. Kwanza tunaweka maendeleo mbele ya mji wetu wa Rumonge kwa vitu fulani fulani nini, mazingira kama hayo.
Asante sana mzee Odogu, tunashukuru sana. So we piga zako kazi mzee, we ni mtu wa kazi, hauna kazi uache kazi vipi?
Ndo kawaida. Ndo kawaida, hakiwezekani tena kurudi kuacha kazi kweli kabisa.
Hakiwezekani mzee.
Siwezi tena kufanya ujinga kama huyo.
Ya, tunashukuru sana mzee, asante sana. Ya, kama kawaida Mr. Odogu umeambiwa hapa na kinyozi mtumbadi. Ukipenda mwite mtoto mdogo au sio? Anakwambia kwamba wewe ukitaka kuja kula usiokope mzee. So wewe ambao unafuatilia si Chris TV, usisahau kusubscribe, like, share na comment. Na mtangazaji wenu hapa ni Bad Mabango, mwili mdogo, sound ya bufa. You are ready now. Dudu ni mwingi mzee. Nyuma ya kamera ni Mr. Golden Photography.